Makofi na vigelegele kwao tafadhali.
Sote tunaelewa kwamba mbingu ipo, tena tunakazana sana kuitafuta, pia kuomba msaada wa Mwenyezi Mungu. Hakika tutashindwa kufika.
Tuombe neema ya Mungu itusaidie kuyafikia yale tunayotamani, kwani njia ya mbinguni ni ngumu, sio nyepesi. Tukaze mwendo tufike huko mbinguni aliko Baba, pia aliko Mwana Yesu, aliko Mama Maria, watakatifu milele.
Kule aliko Baba, pia aliko Mwana aliko Mama Maria, watakatifu milele.
Yesu,
Kufika mbinguni kutotimiza wajibu wetu.
Wajibu wetu kwa Mungu na kanisa, wajibu wetu kwa familia na jamii, tukiutimiza kikamilifu, tutakuwa na nafasi nzuri ya kwenda mbinguni. Ewe mkulima, twende pamoja mbinguni. Fanya biashara, twende pamoja.
Wanakanyigo mnaoishi Bukoba njooni, kuna ndugu zenu huku. Lete maua hayo.
Yes, kiongozi unaweza ukaanza kutuaga eh. Tunaomba tuzingatie muda kwa sababu muda ukicheza na muda tunamwambia organisti anasitisha kinanda, vyote vinakwama. Yes, mnaondoka kwa nyimbo hiyo hiyo, twende. Jamani, makofi na vigelegele kwao kwaya kutoka Kanyigo. Jamani, wanakwaya hai hoi. Twende bwana.
Huyo ni dekano wa dekania ya Bukoba, Father Deogratias Muikira, akienda kuwapelekea maua na baba askofu naye ni mwanakatoma. Bila shaka na wanakatoma wote mtamfuata Baba Deo.
Kofi mengi na vigeregere kwa mgeni rasmi. Anakwenda kuwashua watoto wa nyumbani. Jamani, makofi na vigeregere kwa wanakatoma. Wacha we. Wacha we. Jamani, vigeregere.
Hao ni Katoma. Baada ya Katoma anakuja Kagondo. Baada ya Kagondo anakuja Kashozi. Baada ya Kashozi wanakuja John Bosco Nshamba. Ratiba kuna sehemu tunazibadilisha, kwa hiyo msikalili tulivyosoma mwanzo, tunabadilisha badilisha baadhi ya matukio.
Katika kumega mkate, hivyo nasi yatupasa tumwite Yesu, tumkaribishe mioyoni mwetu, akae nasi, atumegee mkate na kutufunulia sisi maandiko matakatifu, ili macho yetu yaweze kufunguliwa, tumtambue Kristo. Tumwite Yesu, tumkaribishe mioyoni mwetu, akae nasi, atumegee mkate na kutufunulia sisi maandiko matakatifu, ili macho yetu yaweze kufunguliwa, tumtambue Kristo. Tuyaache matendo maovu, turudie Bwana aliyekubali kukaa pamoja nasi. Tuisafishe mioyo yetu ili Bwana aishi mahali pasafi siku zote. Tuyatende mema, tuyaache matendo yaliyo kinyume na mapenzi yake Mungu. Tushiriki kumega mkate ili hai na Bwana wetu Yesu Kristo.
Asante.
Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu. Yesu alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu. Yesu alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa. Lakini wavuvi wametoka wakaosha nyavu zao, akaingia katika chombo kimoja, katika chombo chake Simoni. Akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi, akawafundisha makutano mahali chomboni, na kunena na kumwambia, Simoni, nenda kavue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako wewe Bwana nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi wengi mno. Simoni alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema,
Ondoka, ondoka kwangu,
kwani mimi ni mwenye dhambi Bwana. Bwana Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa wewe utakuwa mvuvi wa watu. Hata walipokwisha kuviegesha Penda watu wote,
Hapo wanapasha ili kuchangamsha mwili.
karibuni.
Bwana, makofi na vigelegele kwao, na makofi kwao. Yes. Hapo sawa. Makofi na vigelegele kwao Don Bosco kutoka parokia ya Nshamba. Huo mziki sasa.
Mungu wa haki yangu, uniitikie nikuitapo Bwana. Umekuwa msaada wangu katika shida, katika raha zangu. Adui walinizunguka, walinizunguka, lakini Bwana wangu ulinishika mkono wangu, ukaniinua, ukaniweka juu. Unipe nafasi ya Bwana nikutumikie milele yote, Muumba
Kama wewe Bwana duniani hata mbinguni hakuna kama wewe.
Namuona Faza anakuja kutunza. Najua naona baba paroko, makofi na vigeregere kwake. Faza Evodius, naona mwashamba baba askofu. Namuona katibu Mr. Seri. Hii ni Don Bosco Kabare, parokia ya Nshamba.
Ni wewe uliumba dunia yote, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana Muumba wetu. Ni wewe uliumba dunia yote, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana Muumba wetu.
Ni wewe Mungu mwenye upendo, ni wewe mwenye kuabudiwa, ni wewe Mungu mwenye upendo, ni wewe mwenye kuabudiwa. Hakuna kama wewe Bwana duniani hata mbinguni hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana duniani hata mbinguni hakuna kama wewe.
Bwana, usipofurahi hapa utafurahi lini ndugu yangu? Yes. Niye mnaochukua video za simu mmeiziba meza kuu na mwashamu mmemziba, haoni chochote tafadhali. Ninyi mnaochukua video za simu, nimekwisha kutangulia kusema kwamba inabidi tuangalie meza kuu tumeiziba, hawaoni.
Unatupa sauti nzuri, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana Muumba wetu.
Ni wewe Mungu mwenye upendo, ni wewe mwenye kuabudiwa, ni wewe Mungu mwenye upendo, ni wewe mwenye kuabudiwa. Hakuna kama wewe Bwana duniani hata mbinguni hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana duniani hata mbinguni hakuna kama wewe.
Anamuona Father Godfrey Rubambura na yeye anatunza.
Wape makofi wanatuaga namna hiyo.
Asante Don Bosco, dakika zetu 10. Yes. Jamani, makofi na vigelegele kwao.
Watu twanza kuwana, kina dada bila huruma, vichanga wanatupa jalalani. Ewe ndugu, wacha ukatili, mambo hayo hayampendezi Mungu. Ewe ndugu yangu, hebu jiulize moyoni mwako kweli, mambo unayowatendea watu wake Mwenyezi Mungu. Hebu jiulize sasa, kama wangekutendea wewe hiyo unayowafanyia watu wake Mwenyezi Mungu, bila huruma, bila upendo, watu wa Mungu. Wewe ndugu yangu, tangia leo ndugu, ninakusihi mrudie Mungu wako. Tangia leo ndugu, ninakusihi mrudie Mungu wako. Watu kesi shwari, baba mama, vita vikali, silaha zao ni matusi, makofi, ngumi pia na marungu. Watoto wakisikia ukimbilia ufunguni mwa kitanda. Ewe ndugu yangu, hebu jiulize moyoni mwako kweli, mambo unayowatendea watu wake Mwenyezi Mungu. Hebu jiulize sasa, kama wangekutendea wewe hayo unayowafanyia watu wake Mwenyezi Mungu, bila huruma, bila upendo, watu wa Mungu. Wewe ndugu yangu, tangia leo ndugu, ninakusihi mrudie Mungu wako. Tangia leo ndugu, ninakusihi mrudie Mungu wako.
Yes, hayo ni Kashozi.